54
Kenya. Mambo vipi East Africa? Tupo Kenya for now. Mimi ni J Man with the magic voice Jacob Medek Zedek. Hii hapa ni 254 Kenya.
254
Kenya. This week mke wa msanii wa gospel Bahati Kenya, Diana Marua ametimiza miaka 30 ya kuzaliwa kwake. Hii ilikuwa ni Novemba 5 mwaka wa 2019. Sasa mwanadada Diana kwenye siku yake ya kuzaliwa aliutumia ukurasa wake wa Instagram kuelezea hisia zake kuhusiana na masuala ya kimaisha pamoja na mahusiano, huku akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa nafasi ya kutimiza miaka 30 na kuwa alikuwa akimuomba sana ampatie mume na kuanza maisha ya kifamilia kabla hajatimiza miaka 30, na imekuwa kweli. Pia amemshukuru mume wake Bahati na kuwa amekuwa mtu wa kipekee sana aliyemfanya kila kitu kuonekana kinawezekana kwenye maisha yake. Diana Marua pamoja na Bahati, hii ni couple ama wanandoa ambao wameweza kufanikiwa kupata watoto wawili. Hii ni moja kati ya story kubwa ambayo imeweza kuchukua nafasi huko nchini Kenya.
254
Kenya. Licha ya msanii mkongwe Paul Nunda aka Juacali kutokusikika kimuziki kwa muda mrefu hapa East Africa kama ilivyokuwa way back, but Juacali bado yupo masikioni mwa watu kila siku. Story ambayo inachukua nafasi now time toka kwa msanii huyu ni kuhusiana na masuala yake ya kifamilia. Lilia Sigo, mke halali wa Juacali ambaye pia amebahatika kupata watoto watatu, kwenye moja ya interview na Sweet TV ameelezea moment iliyomkuta kwa mara ya kwanza alipokutana na msanii Juacali na kuwa kitendo cha kumuona tu msanii huyu ilimpelekea mpaka kuhisi anashindwa kupumua na hivyo kuomba marafiki zake ambao alikuwa nao pale wamshikilie. Na hii yote ilitokana tu na kuwa alikuwa anatamani siku moja kuitimiza ndoto yake ya kuwa na msanii huyu Juacali. Juacali pamoja na Lilia Sigo ni wapenzi ambao wamedumu kwenye mahusiano yao tangu mwaka 2009 till now, na inachukuliwa kama miongoni mwa couple ambayo ni tulivu sana na kuwa imedumu katika kipindi kirefu sana.
254.
Kenya.
Ah. I said tonight we are dunda. I said my girl we are dunda. Harmonize. Uno. Idea zimewaishia man. Achitenga on the beat.
Magix Enga ni moja kati ya producer ambaye anafanya vitu mbaya mbovu nchini Kenya kwa kutoa hits kibao kama mtayarishaji wa muziki. Producer huyu amemshutumu msanii Harmonize kutokea Bongoland Tanzania kwa kuiba vionjo vya single la Dundaing toka kwa msanii King Kaka, Kaka Sungura. Magix Enga amedai kwenye biti la Uno toka kwa msanii Harmonize ambao for now ndo inafanya vitu vya ajabu positive kwenye mainstream, amekopi na kupesti beat la Dundaing ambalo yeye alihusika kama producer. Wakenya wengi wameonyesha kumpuuza Magix Enga huku akidai kuwa hata pia kwenye biti la Dundaing ameiba baadhi ya vionjo kutoka kwenye single la Olamide Motubana. Till now Harmonize hajaelezea chochote juu ya huu mchongo. Kama kuna chochote kitu kitatokea, si tutakujuza. Hii hapa ni Simulizi NaSauti with me, Jan Man with the magic voice, Jacob Medek Zedek. Go and get me on Instagram at Jacob_Medek_Zedek. End of the story.